Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wakishangilia na kucheka kweli kweli baada ya kumuona Mapinduzi Balama Kipenseli akirejea uwanjani akicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Mbuni FC. Vile vile wakiendelea kufurahia kuona usajili mzuri kabisa uliofanywa na uongozi wao wa Chico Ushindi aliyeanza kwa kuonyesha kiwango kizuri kabisa katika mchezo dhidi ya Mbuni FC katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta ndani ya jiji la Arusha. Dar es Salaam Young Africans watatumia uwanja huo huo wa Sheikh Amri Abeid Kaluta ndani ya jiji la Arusha kucheza mchezo wao dhidi ya Polisi Tanzania. Dar es Salaam Young Africans watakuwa ni wageni katika mchezo huo wakikaribishwa na Polisi Tanzania ambao watakuwa ni wenyeji wanaotumia uwanja wa Ushirika Moshi. Hata hivyo, uwanja huo wa Ushirika Moshi utakuwa na shughuli nyingine, hivyo siku hiyo mchezo huo utapigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta ndani ya jiji la Arusha na kuwa faida kwa Dar es Salaam Young Africans ambapo wameweza kufanya mazoezi na kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Mbuni FC katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta ndani ya jiji la Arusha. Ikumbukwe tu kuwa Polisi Tanzania msimu huu nao wameonekana kuwa ni wagumu kweli kweli wakiwa na golikipa wao Metacha Mnata ambaye aliwahi kuchezea Dar es Salaam Young Africans. Hata hivyo, msimu huu walipata kuhusishwa kurejea kunako Dar es Salaam Young Africans, lakini mwisho wa siku Dar es Salaam Young Africans waliweza kumsajili Abdul Twalib Mshery ambaye ni kipa anayesaidiana na Djigui Diarra aliyeko katika michuano ya AFCON huko nchini Kameruni. Basi tusubiri mchezo huo wa Dar es Salaam Young Africans na Polisi Tanzania katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta utaweza kutoa matokeo gani ambayo hadi sasa Dar es Salaam Young Africans wanaongoza ligi kuu msimu huu wa 2021 2022 na Polisi Tanzania wakionekana kuwa ni wagumu kweli kweli. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.